Tuko katika jiji la Arusha kwenye hii ofisi kuu ya PAPU, na jengo hili limezinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais, maalum kabisa kuona shughuli zote za PAPU zinaweza zikafanyika hapa katika mazingira rafiki. Kwa mwaka huu ni mkutano wa 42 na Tanzania tumeendelea kuwa wenyeji. Lengo la mkutano huu ni viongozi kutoka mashirika ya Posta Afrika nchi 45 kuweza kuendelea kujadiliana namna bora ya kuendelea kuboresha masuala mbalimbali ya uendeshaji wa shughuli za posta. Na kubwa zaidi ni kuona tunaendelea kutumia pia digital. Kwa hiyo tunaingia kidigitali zaidi kuboresha na kila kitu kiweze kwenda vizuri Kiafrika, lakini mwisho wa siku kidunia. Taasisi zote zilizoko chini ya wizara zinaendelea kuboreka kidigitali. Kwa hiyo wako hapa zaidi ya wiki wanaendelea kujadiliana, na leo nimemwakilisha Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Nape Nnauye kuona kwamba tunatia nguvu, tunawashika mkono na waone kwamba wizara tunawajibika na tupo nao pamoja kabisa katika utoaji huduma wa mashirika ya posta. Kwa shirika letu la Posta Tanzania, Maharage Chande pia yuko hapa akiwa ndio mtendaji mkuu, na wataendelea na mkutano huu hadi watakapoweza kukamilisha tarehe 14.
Kutengeneza different platforms, yani platform ni majukwaa ya kutengeneza applications mbalimbali kwa ajili ya biashara. Sasa haya yote yakifanikiwa, kanuni zikiboreshwa, teknolojia ikiboreshwa, basi ndio ile ndoto ya kumwezesha hata mwananchi mdogo wa kijijini kuweza kuweka bidhaa yake na ikapatikana kimataifa na akapata bei nzuri, kutafanikiwa. Na haya yatasaidia kuongeza biashara inayotoka kusini.
Kwa upande wa TCRA, sisi kama mdhibiti, kwa yale yote ambayo yanajadiliwa hapa, tuna panga zaidi kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya watu wa huduma hizi za posta. Kama unavyofahamu ni huduma za posta, lakini pia ni huduma za wale wanaosafirisha vifurushi na vipeto. Kwa hiyo kwetu sisi mkutano huu ni muhimu sana kama ambavyo wenzangu wamezungumza, na tutaendelea kushiriki mikutano ijayo.
These committees are bringing issues that are very pertinent to the sector, issues that touch on digitalization, innovation, and also issues to do with the strategy of Africa going forward for the postal sector. And at the end of our Administrative Council meeting, we expect to have a concrete path in terms of what we expect to do in the coming 5 years as we plan for our next strategy cycle. And we also want to see concrete plans which will be followed by action coming from our operators.